Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima ametoa pole kwa wazazi wa mtoto Graison Kenyenye aliyeuawa na watu wasiojulikana, huku akiwataka wazazi au walezi kuimarisha ulinzi na usalama wa watoto. Tukio hilo lililotokea Ilazo Extension jijini Dodoma Desemba 25 mwaka 2024, wakati mfanyabiashara Zainab Shaban maarufu Jojo alipomwacha mtoto huyo nyumbani kwa rafiki yake wa kiume ambaye ni Ofisa Uvuvi Mtera Hamisi Mpeta. Kwa mujibu wa Kamanda wa Polisi Mkoa wa Dodoma George Katabazi, tukio hilo lilitokea Desemba 25 mwaka 2024 saa 1 kamili asubuhi, ambapo Mpeta akiwa na mama wa mtoto Zainab walibaini mtoto huyo kuuawa baada ya kurejea kutoka matembezini. Na nukuu, "Walimkuta mtoto huyo akiwa ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani na shingoni amekatwa na kitu chenye ncha kali." Katika tukio hilo ni kwamba mama wa mtoto alimwacha chini ya uangalizi wa dereva bodaboda anayejulikana kwa jina la Kelvin Gilbert, alisema. Katika taarifa yake kwenye vyombo vya habari leo Ijumaa Disemba 27 mwaka 2024, Dr. Gwajima amesema wizara yake imepokea kwa taarifa hizo za masikitiko kwa simanzi kubwa kutokana na mtoto huyo kukatishwa uhai wake wakati ndio kwanza alikuwa anaanza safari ya ndoto za maisha yake.